Wagwan, confirm kama umesubscribe. Alafu hebu nikuulize, do you think Mama Trio Mio is a good manager to Trio Mio? Yes or no? Sasa mazee, naona hapa hivi Facebook kuna vita katikati ya mama ya Trio Mio na blogger anaitwa J Classic. Sasa vita inaanzia wapi? J Classic aliyeka post, ndio hii post hapa hivi unaweza ukaisoma, na post yenyewe J Classic alikuwa anasema mokoro wa Trio Mio mahali imefika, enough is enough, anafaa shuke hiyo mboka, Trio Mio atafute a professional manager. Na J Classic anaendelea kusema haimaanishi ati kwa sababu Burna Boy ako na mokoro wake kwa management yake na amefika huko kuote ati mpaka Trio atafika huko hivyo. Kitu ya kwanza, hebu tuanze na swali ya kwanza au ya pili. Sasa ya kwanza ilikuwa kama mokoro wa Trio ashuke kwa hiyo management yake. Swali ya pili ni, do you honestly think mama ya Burna Boy ndio manager wake? Kuwa tu serious mazee. Do you honestly think mama yake mazee ako hapo hivyo kupiga story za PR na hizo vitu zote? Sasa mahali penye story iko ni wakati mama ya Trio Mio aliona kitu yenye huyu J Classic, huyu blogger alikuwa anasema mama ya Trio Mio amekula moto. Hapo na hapo wakaanza kutusiana na mazee sandi, ujue ni ngori imefika mpaka mahali penye wanaandikiana hizi ma messages, unacheki wakiambiana zile za hey, woza. So mkoro wake amekasirika, yeye anasema ni aje, yeye sio hindrance in any way kwa career ya Trio Mio. Lakini unajua kusema ukweli, namba siku hizi ndio zinabonga. Nimekuja hapa hivi kwa channel ya Trio Mio, nimekuja hapa hivi kwa channel ya Trio Mio na kusema ukweli, Trio Mio ako na 380K subscribers. The last time Trio alitoa ngoma ilikuwa one month ago. Ngoma yenyewe ilikuwa collab, alikuwa na akina YBW na akina Sean, big up YBW, big up Sean. Na ngoma yenyewe ilipata 270 276K views. The last time Trio naweza sema alitoa ngoma kwa hii channel yake, ngoma poa ilipata hata traction, ni ngoma inaitwa Hozambe na ni remix ya ule bazenga huko hivyo Uganda. So in short namaanishaje, hata one year ago bado ndio Trio alitoa Maintain hivyo hivyo, na si ngoma yake, ilikuwa ni ngoma ya Saru. Tena kuna hii Hozambe, si ngoma yake, ni ya ule Dista Music, ule bazenga wa Uganda. So in short namaanisha Trio Mio musically in the last one year hakuna kitu amefanya. Unajua tunaongea ukweli, si ndio? Mimi niko kwa channel yake, unless Trio kuna mahali pengine anapost hizo ngoma, in the last one year hakuna kitu Trio anafanya. The same same blogger sometime back alikuwanga amekujanga akaandika vile Trio anafanya poa, vile uzuri ya Trio ni versatile, versatile in that unacheki ukiangalia Hozambe alafu kuja uangalie Maintain hivyo hivyo, hizo ni ngoma tatu mbili different, alafu kuja uangalie ngoma ingine hapa ametoa one month ago, hiyo ni ngoma iko na vibe different. So huyu J Classic hiyo time alikuwa anasema that Trio uzuri yake ni versatile, yani anaweza akaingia kwa beat yoyote. Na hiyo time mazee, ujue mokoro wa Trio hakureactingi, alitulia. Na hiyo time mpaka J Classic alimalizia na kusema Trio amefanya vizuri sana kuchukua mokoro wake kumweka kwa management. By kuweka mokoro wake kwa management inamaanisha ana trust wale watu wenye wako around yeye. Unajua mazee, si mara moja ama mbili ama tatu tumesikia story ati msanii alikuwa anaamini manager wake, manager wake naye akakuja akamrusha. Hizi ni story tumesikianga mara mingi sana sana. Steve Simple Boy, Steve Simple Boy ati amekuwa na management kaa 10. Oh, au amekataa na YouTube channel yake. Oh, au amekataa na Instagram. Oh, au amekataa na sauti yake. Oh, au amekataa na yani, unajua Steve management yake imekuwa inamsumbua. Lakini sasa wakati yenye J Classic alisema ati Trio ako sawa kukuwa na mokoro wake kwa management, mokoro wake alinyamaza. Na sasa hebu niulize, mbona mokoro wa Trio anaweza kuja kufanya matusi? Mbona anatusi blogger hata? Mbona anatusi blogger hata? Mbona anatusi blogger? Ai, mokoro wa Trio Mio, hizi ni mambo gani jo? Si Trio mazee yako tu online akituambia aha, mkurugenzi mazee, mokoro wako chuja mokoro wako hapo, mokoro wako mazee anakuharibia brand. Weka mokoro wako akuwe kwa PR kama Burna Boy. Kazi ya mokoro wako ni kukuja tu kukaa nawe hapo hivyo akikuhug akikumwamwa hapo hivyo ukiperform, lakini mazee mambo ya kumweka kwa management ati yeye ndiye anaamua masa utaenda studio, yeye ndiye anaamua utaimba ngoma na nani. Time ulikuwa under 18 Trio Mio ilikuwa ina make sense, ilikuwa ina make sense. Uko under 18, ako na uoga, ile uoga ya Hii industry kuna mihadarati, hii industry kuna vitu mingi. Yani under 18 unaelewa ni mtoto. So wakati mokoro wake alikuja hapo hivyo mazee kusema yeye ndio manager wake, ilikuwa inanimekia sense. Lakini Trio mazee, wewe mzee uko miaka mbao, wewe unataka aje mokoro wako akuwe manager wako, alafu unataka kucompete na watu wenye wako na professional managers? Unajua mokoro wako si professional manager. Unanipata? Mkoro wako si professional manager. Na kama kuna kitu mazee yenye inaweza kudanganya mkoro wako ati yeye anaweza kakumanage vizuri, ni kwa sababu mmeweza kununua apartment in hiyo time kidogo yenye umekuwa kwa usanii. But mkoro wako anafaa jue zile ngoma zote umefanya one year ago ni za ufala, zote zote za umefanya one year ago. Zile ngoma kali zenye zimenunua hiyo apartment sasa ni ngoma za from one year ago kwenda nyuma. If that's the case, one year ago hujatoa ngoma kali, na maanisha hata saizi niko sure hii one month ago yenye umekaa hivi bila kutoa ngoma, niko sure unaogopa utoe ngoma alafu iflop. Na mbona ina flop? Ni kwa sababu mwenye umeweka hapo hivyo kwa management yako. Mimi nakubaliana na J Classic, Trio ni mtalented mbaya that anaweza fanya hii ngoma, anaweza imba na Saru, anaweza kaakaa apige na Dista, anaweza kaakaa apige na Jones na ngoma itokelezee kula, anaweza kaakaa apige ngoma na Savara na bado ngoma itokelezee poa. Lakini shida ya Trio Mio ni moja hapo hivyo kwa management yake itamwangusha. Na unajua mazee inakuanga tu ni kuambiwa. Unajua sasa ni mabloggers. Mimi hata mkoro wa Trio Mio, mimi hata unitusi, hata vile nimeona ukitusi uje Classic, in fact hata mimi naitwa JMO, mimi hapana tambua. Si lazima tubonge. In fact hata ukinitusi sana utakuwa umewasha juu mimi tena nakuja ni wajibu. Yani toka kwa management ya Trio Mio. Toka kwa management ya Trio Mio, weka tu hapo, kubali Trio achukue manager mzuri. Trio amefika miaka mingi, ni kijana mkubwa sasa. Huyu ni mzee, hautashinda hapo umefunga Trio na kamba. Trio hawezi piga mziki yake vizuri sababu wewe unamchagulia kolabo na huyu, asikolabo na huyu. Huwa akolabo tu na wale watu wenye unajua, na ndio maana mziki ya Trio inaenda down. Ama hii mziki kwani mokoro wa Trio nadhani inafanyiwa nani? Sababu kama mziki ya Trio iko down na hataki wasee wabonge, wakibonga unawatusi. Wewe unatusi watu kwanza, mbona? Na umeambiwa tu kweli, toka kwa management ya mziki ya kijana wako, kwa sababu hii mziki saa hizi iko down na kijana anaenda chini. Like ni nini ngumu kusikia hapo? Na sielewi mbona mokoro anaweza anza matusi. Na mimi kitu nitasema ni hii downfall Trio Mio, now that hii ni downfall ishaanza, the moment management yako iko na ufala inatusi watu, inamaanisha downfall yako ni kwanza imeanza. Hii downfall ya Trio Mio, ule mwenye ataishikisha vizuri itakuwa ni mokoro wake, so long as Trio amekataa kabisa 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 kutoa mokoro wake kwa hiyo management. But aidhuru, si hatujui kitu yoyote, acha ningoje matusi.